Neno msalaba, neno msalaba. Yamkini umesikia sana kuhusiana na msalaba. Wakati mwingine umechukulia tu kawaida kwa sababu ni msalaba, umezaliwa umekuta msalaba unatajwa. Haukuwahi kufahamu nguvu iliyoachiliwa kwenye huo msalaba. Na mimi ninamwomba Mungu na Roho Mtakatifu aiachilie neema isiyo ya kawaida uelewe. Na Roho Bwana afungue ufahamu wako uelewe habari na siri hii iliyoachiliwa kwenye eneo la msalaba. Kwa hiyo tukiangalia kwenye eneo hili, Wayahudi walikuja wakiwa na tafsiri ya kwao kuhusiana na msalaba. Natamani nitengeneze msingi ili tunapoanza kutembea kwenye asubuhi, nilitumia lugha hii ya kinadharia nikasema tafsiri ya neno msalaba ni kizimbani au ni mahakamani. Kuja kwa msalaba na ajenda hii ya msalaba ni kwa sababu Mungu alipotazama juu ya wanadamu, kuna vitu vilipotea Mungu alivyovikusudia viwepo kwa wanadamu. Kusudi la Mungu kumuumba mwanadamu, hili kusudi lilikuwa tu mtu ambaye ni mfano wa Mungu aliye hai haishi hapa duniani kama Mungu. Mkono wa Bwana haukushindwa kufanya kwetu, wala maombi tunayoyaomba si kwamba Mungu asikii. Mungu anasikia kabisa, lakini kuna kitu ambacho kimetutenga sisi ambao ni mfanano wa Mungu, kimetuondoa kufanana na Mungu na kusikilizwa na Mungu na kuonana na Mungu. Kwa tafsiri yake, dhambi ambao adui aliruhusu kwa watu wa Mungu hao ambao Mungu alikuwa anawataka, dhambi hiyo ndiyo iliyoenda kututengua kwenye muonekano ambao tulitakiwa kuonekana. Kwa hiyo kusingekuwa na dhambi, manake chini ya jua mimi hapa ningekuwa ninatembea kama Mungu, mimi ningekuwa ninazungumza kama Mungu, mimi ningekuwa ninatenda kama Mungu. Manake zile nguvu ambazo Mungu aliumba nazo ameachia kwako, ameachia kwangu. Kwa hiyo tusingekuwa tunapita kwenye mateso. Ukiona kuna aina ya ajenda inasimama kwa ajili ya urejesho, manake vitu vilikuwepo lakini vikaondolewa, na kwa neema ya Mungu aliye hai ameturejeshia kwa nguvu ya msalaba. Msalaba, emsema msalaba kwetu sisi ni ufunguo wa maisha.
Msalaba kwetu sisi Ni ufunguo wa maisha.
Emsema msalaba kwetu sisi ni ufunguo wa maisha.
Msalaba kwetu sisi Ni ufunguo wa maisha.
Nikasema kwenye Maombolezo 5 mstari wa 7 anasema baba zetu walifanya dhambi na sai hawako, lakini maovu yao tunayaishi. Kwa hiyo kumbe utukufu wa Mungu unaweza ukaondolewa kwako kwa sababu ya watu waliokutangulia wewe. Wanaweza wakakutangulia, wakaishi, wakaongoza, wakapita kwenye hiyo familia, halafu wakakorofisha, na Mungu akasema sitaangalia tena hii familia. Na wewe ukazaliwa kwenye familia ambayo Mungu ameshasema sitaiangalia tena. Tunataka tushughulikie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kwa kazi ya msalaba Yesu alienda akiwa ni mwakilishi, akachukua dhambi zote za wanadamu na maovu yao yote ambao wao wanadamu iliwaondoa katika kusudi. Alafu alipoenda msalabani, kwa sababu kanuni ya Kiyahudi inasema aliyeangikwa msalabani amelaniwa, yeye akazichukua laana zake zote ambazo sisi tulimwachia. Alafu akaenda mahali pale. Alipofika msalabani akafanya barter trade, manake akabadilisha kila alichotoka nacho kwenye ufalme wa Mungu aliye hai akakupa wewe. Alafu dhambi ambazo sisi tulistahili kuadhibiwa, tulistahili kuhukumiwa, tulistahili kupata adhabu kwa ajili ya hizo dhambi ambazo tulizitenda sisi na waliopita, yeye akachukua. Kama maandiko yanazungumza kwamba Yesu yeye ndiye aliyechukua adhabu ya wewe unaoipitia, alichukua. Manake tafsiri yake ni wewe kwenda pale kizimbani ukasema, Baba, hii adhabu sitakiwi kuipitia, maana huyu aliyehukumiwa kwa ajili yangu alihukumiwa na ile adhabu aliichukua, mimi ninataka kuwa mzima. Magonjwa mengine hayatakiwi kuwepo kwenye mwili wako.
Maandiko yanasema tu Yesu wakati anateswa msalabani na sisi tulikuwa tunateswa naye. Wakati anakufa msalabani na sisi tukafa pamoja na yeye. Wakati anaondolewa anaenda kuzikwa na sisi tukazikwa pamoja naye. Wakati anafufuka na sisi tukafufuka pamoja naye, na akaachia mwili mpya kwetu.
Yes.
Hawezi kupata uzima kupitia kanuni hii ya msalaba kama haumjui mwenye msalaba, kama haumwamini mwenye msalaba. Kwa hiyo kanuni ya kwanza ni lazima ndani yako, ndani ya maisha yako ya kila siku umkiri Yesu. Kumkiri Yesu ni kutubadilishia aina ya utambulisho. Kinywa chako kinaweza kukathibitisha yale ambaba. Jambo la pili ni kumtwika Yesu fedheha zako. Ni kumtwika Yesu fedheha zako. Yesu yeye ndiye anayetaka kuzungumza, yeye ndiye anayetaka kufanya, alafu wewe ukafanya. Tafsiri yako hujamjua Yesu. Ikiwa Yesu ndiye anayetaka akuponye ili utukufu urudi kwake yeye, alafu na wewe unataka utumie njia nyingine ile ambayo umeizoea ili upone, tafsiri yake Yesu hatafanya, atanyamaza. Uliwahi kuchukua mizigo ambayo unaiona kwamba imekuwa migumu kwenye familia yako? Uliwahi kuchukua mizigo ambayo unaona kabisa hii hautoboi wewe kwenye familia yako, kwenye afya yako, kwenye uchumi wako, kwenye kazi ya kwako, alafu ukaenda msalabani ukamwambia Yesu, huu kwangu mimi ni mzigo, ninaomba niachie msalabani kwako. Kwa nini? Kwa sababu msalabani ndiko mahali ambako alibadilisha yeye akabaki na adhabu ya amani yetu, alafu sisi akatupa uzima. Anasema kwa kupigwa kwake sisi tumepona.